Sikilize, mtu yoyote
Anyone that has ever in their lives had a spiritual husband or wife.
ambaye amewahi kwenye maisha yake kuwa na jini mahaba la kiume au la kike.
Umeshaelewa, right?
Yes.
Wale ambao ndoto zenu za usiku ni ndoto za kulala na watu miaka na miaka. Kuna baadhi yenu mpo na you are in a relationship.
Some of you
Some of you are in relationships, you are in marriages.
mpo kwenye mahusiano, mpo kwenye ndoa, lakini bado
But still there is a man, a woman that comes to sleep with you.
yuko mwanaume mwanamke ambaye anakuja kulala na wewe,
And don't you dare lie to yourself and think I'm talking about your neighbor this moment.
na usije ukajidanganya mwenyewe na kudhani namwongelea jirani yako sasa hivi.
I'm speaking to each and everybody.
Ninazungumza na kila mmoja wenu.
You have been raped.
Mmelawitiwa.
Umebakwa.
You have been raped.
You have been played.
Mmechezewa.
You have been abused. Hate it or love it, but for there to be healing, there must be real talks.
Ichukie au ipende, lakini ili kuwepo,
Wanasema anayeficha, nilikwambia siku ile, anayeficha hazai.
yes.
When you go to the doctor, you need to be honest with the doctor.
Ukienda kwa daktari inabidi uwe muwazi kwa daktari
Yani in details, kwamba I have a problem in a place that I cannot show anyone, but I can show you, doctor.
kwa kina kwamba nina tatizo mahali ambapo siwezi kumwonyesha mtu yoyote, lakini naweza nikakuonyesha wewe daktari, nisaidie.
Help me. Because if you don't tell the doctor and show the doctor, you will not receive the right medication.
Kwa sababu usipomwambia daktari na kumwonyesha daktari, hautopokea matibabu sahihi.
Spiritual husbands, spiritual wives,
Majini mahaba ya kiume na ya kike,
anyone that dreams or has ever dreamt of women sleeping with them. Ukiwa mwanamke umeota mwanamke mwenzako analala na wewe, au ukiwa mwanaume umeota mwanamke analala na wewe. Either way, you have been raped.
namna yoyote, umebakwa.
Your soul has been raped. Not your body, your soul.
Nafsi yako imebakwa, sio mwili wako.
As much as you don't like hearing these things, lakini mimi I tell you as it is.
Mimi nakwambia kama ilivyo.
So now, there is a problem.
Kwa sasa liko tatizo.
Oh yes. Some of you, you have children that you have never seen physically.
Baadhi yenu mnao watoto
Do you know that?
ambao hamjawahi kuwaona kwa namna ya kimwili.
Tunazijua hizi kesi, si ndio?
Yes.
Zishatokeaga hata kanisani kwetu, si ndio?
Yes.
Ambapo watu wamezalishwa na majini mahaba. Wangapi wanakumbuka hizo stories za umndani ambao tumeombea watu umndani? Lift up your hands, please. So now there are people that have children.
Kuna watu ambao wana watoto.
The abuse went so severe. I want these people to record this so that we tell the world.
Amen.
The abuse has been so severe over the years.
Kulawitiwa huku kumekuwa kwa kina sana kwa miaka mingi.
It reaches to a point whereby you end up having children.
Imefika mahali unaishia kuwa na watoto.
Meaning, as a woman, you have become pregnant at one point
Inamaanisha kama mwanamke umewahi kuwa kubeba ujauzito mahali fulani
without your approval.
bila kuidhinisha, bila uidhinishaji wako,
You have breastfed your children.
umenyonyesha watoto wako,
You have fed your children.
umewalisha watoto wako.
Turn to your neighbor, say, neighbor,
Geukia jirani yako, mwambie jirani,
did you hear what the prophet said?
umesikia nabii alichosema?
You have a spirit that comes to you
Una roho ambayo inakuja kwako bila makubaliano.
without an agreement. Your soul
Nafsi yako
has been tampered. Imechezewa.
imechezewa.
That sickness is deeper than you think,
Huo ugonjwa ni wa kina sana kuliko unavyodhani,
because your soul has received
kwa sababu nafsi yako imepokea
a seed
mbegu
from an unclean spirit,
kutoka kwenye roho ambayo ni chafu,
a rebellious spirit.
roho iliyoasi.
You have had an intimate moment. Umekuwa na muda wa undani na kiumbe ambayo amelaaniwa.
You have had an intimate moment with a cursed creature.
You need today to hear what I'm about to tell you about this, to give you an instruction for this.
Unahitaji leo usikie ambacho natakiwa kukwambia.
Na usije ukasema naongea na jirani yako.
And don't you dare say nazungumza na jirani yako.
The Lord said, make sure they hear you very well.
Bwana akasema hakikisha wanakusikia vizuri sana.
They are wounded.
Wamejeruhiwa
Those are the problems. Haya ndo maradhi ya nini? Ya nafsi.
ya nafsi.
Can you imagine someone ana watoto wanne wapo kuzimu?
Mtu ana watoto wanne, they are in hell.
Oh yes. It's not a story. Alafu unajua siongei story eti.
Sio hadithi.
It's happening right now.
Inatokea sasa hivi ulimwenguni kote.
All over the world. Watu wengi sana wamezaa with demons.
Many people have given birth.
You have children that are demonic spirit. You have children that are bringing problems to this world.
Una watoto,
Yani wewe umechangia kuongeza idadi ya mapepo duniani. And you are not okay. And you cannot say I'm fine, I'm all right. You are not.
hauwezi ukasema niko sawa, hauko sawa.
So now such a situation,
Kwa hiyo hali ya namna hiyo,
wanaume kwa wanawake wote hawako salama. They are not okay. And there is when there is you have a wound that has been caused by a spirit.
men and women hamko sawa. Hapo ndipo umeachwa na kidonda ambacho kimeletwa na roho,
Una kidonda ambacho kimetengenezwa na roho mchafu, and this wound can only be healed spiritually,
na kidonda hiki kinaweza tu kikaponywa kwa namna ya kiroho, sio na madaktari.
not by doctors. Yani no matter how much ukataka kumweleza daktari wa kawaida. Unajua mtu akibakwa anaenda hospitali na anapata counseling physically.
When somebody is raped, goes to a doctor and gets a counselor.
You know that, right? Physically wanasemaga tunampeleka hospitali lakini anahitaji mtu wa saikolojia ili akae naye aongee naye. Wangapi wameshawahi kusikia kitu kama hiko? Because the person is the physical abuse, yani kule kubakwa kumetengeneza sumu ambayo imefika mpaka kwenye akili. The person atakuwa unstable. Hiyo ni physical. Sasa imagine when you have been sleeping with a demon, not a person. Huyu amebakwa na binadamu mwenzake na bado madhara ni makubwa sana kiasi kwamba mpaka malezi ya mtoto wako yanaweza yakawa affected.
Sio mtu. This one was raped by a human being.
Kila ukimwangalia mtoto unakasirika, you are not fine. You keep on those flashbacks, yale matukio au lile tendo linaendelea kuishi ndani yako. But it happened physically. Now imagine when you have been doing this thing with a demon for 30 years.
Pata picha ukiwa unafanya vitu na pepo kwa miaka 30.
Do you know a demon with horns?
Unamjua pepo mwenye mapembe?
The healing of that part. Kwa sababu mtu akibakwa anakimbizwa hospitalini.
When somebody is raped,
Alafu ndo anatafutiwa mtu wa kisaikolojia, a therapist.
they are rushed to the hospital.
They look for a therapist to talk to them. But the hospital must be involved.
Lakini hospitali lazima ihusike.
You cannot escape the hospital.
Hauwezi ukakwepa hospitali.
Achana polisi, just the hospital kwanza. You know that, right?
Yes.
The first place to rush the person ni wapi?
Hospitali.
And the first thing the doctor anafanya, ana diagnose mwili wa full blood picture. Tuangalia hajapata HIV. Meaning this union, it can bring a problem that is permanent.
Inamaanisha muunganiko unaweza ukaleta tatizo ambalo ni la milele.
So when you sleep husband a spiritual wife, there must be a spiritual doctor.
Pepo au jini mahaba likilala nawe lazima kuwe na daktari wa kiroho. Amen.
Do you know hata kesi hiyo kuireport, you must report it in the spirit. You need a spiritual officer.
Unahitaji afisa wa rohoni. True.
Prophet of God, every night I see this.
Kila usiku
It happens to me.
ninaona hii inanitokea mimi.
I cannot go to a medical hospital to they will not understand what I'm saying.
Siwezi kwenda kwa daktari, hawezi akaelewa ninachokisema.
But you, sir, you understand what I'm saying, right?
Lakini wewe Bwana unanielewa ninachokisema, ndio?
How do you help me?
Unanisaidiaje?
I have been abused for many years.
Ni
Nimefanyiwa vitu vya ajabu. Demons, they have control over my soul.
mapepo
They do what they want anytime they want.
wana nguvu ya kuendesha nafsi yangu. Wana uwezo wa kufanya chochote wanachotaka kwa muda wowote.
But do you know what many people do? Mungu ameniambia leo asubuhi akaniambia, many people, they feel ashamed
Watu wengi wanaona haya kwa sababu wananena kwa lugha.
because they pray in tongues. How can I be praying in tongues yet at night somebody sleeps with me in dreams?
Ninawezaje kunena kwa lugha wakati usiku kuna mtu analala na mimi katika njozi?
How? And then I'm a man of God, I'm a woman of God. I pray for people.
Alafu mimi ni mtu ninaombea watu.
And then the abuse continues for years.
Alafu kukulawitiwa kunaendelea kwa miaka na miaka.
And then you keep on producing children for devils.
Alafu naendelea kuzalisha watoto kwa mashetani.
So you are serving God, but you are an agent of darkness.
Kwa hiyo unamtumikia Mungu, lakini wewe ni wakala wa giza
Because you have hidden your problem.
kwa sababu umeficha tatizo lako.
And when you hide your problem, niliwafundisha palipo na kuficha matatizo kuna giza nene, and that's when the devil creates a stronghold.
Na ukificha tatizo lako, I taught you.
So you are not telling people because of your status.
Kwa hiyo hauambii watu kwa sababu ya hadhi yako kwamba mimi ni mtu wa Mungu, mwanamke mtu wa Mungu, mimi ndo mwana wa nabii, mimi ndo binti wa nabii.
I am a man of God. I am a woman of God. I am the son of the prophet. I am the daughter of the prophet. But the problem with that,
Lakini tatizo la hiyo,
more demonic spirits are producing devils through you.
mapepo ya kiroho mengi yanaendelea kuzalisha mashetani kupitia wewe.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, utaenda motoni.
Say, neighbor, you will go to hell. And they'll tell you, you went to hell because you were an agent of darkness.
Na watakwambia ulienda motoni kwa sababu ulikuwa wakala wa giza.
Alafu utagoma, you will refuse.
Alafu utagoma, utakataa.
And then utaletewa mapepo ambayo yametoka kwenye viuno vyako.
And then you'll be brought demons that came from your loins.
Alafu Mungu atasema hawa wote umewatengeneza, you created them.
Umewatengeneza hawa.
And then utasema it's impossible.
Na utasema haiwezekani.
And the Lord will tell you every night a demon slept with you and you kept your mouth shut.
Na Bwana atasema kila usiku pepo lilipolala na wewe na ukanyamaza kimya,
A seed was deposited.
mbegu ilidondoshwa.
So mwanaume anazalisha mapepo ya kike, the mermaids, yale manguvu ya baharini, you keep on producing them.
Manguvu.
Na mwanamke unazalishwa.
Unaendelea kuwazalisha.
Narudia tena, it's happening in churches.
Inatokea makanisani.
The breeding ground of devils is now in human beings.
Ardhi ya kuzalisha mashetani sasa hivi iko kwa wanadamu.
Because the hybrid is more intelligent. Mtoto aliozaliwa na mwanadamu na pepo wa kuzimu ana akili zaidi, ana nguvu zote za kibinadamu na nguvu za kuzimu.
Yes.
That demon is stronger.
Hilo pepo lina nguvu zaidi.
And the devils have realized that secret.
Na mashetani ameigundua hiyo siri.
So they are producing more with us
Kwa hiyo anazalisha zaidi na sisi
to create a stronger demonic system.
ili kutengeneza mfumo imara wa kipepo,
A system that acts like us,
mfumo ambao unaishi kama sisi, unawaza kama sisi.
thinks like us. The soul
Nafsi
has been,
imebakwa.
you need healing. And then the second point is simple. Unaumwa kansa, unaumwa sijui nini, unaumwa nini, mwili unauma. Very simple. Because of food,
Ni rahisi kwa sababu ya vyakula,
because of your let me say your reckless life.
kwa sababu ya maisha yako ambayo
You drink a lot of alcohol, umeumwa the liver, wanaita ini, vitu kama hivyo. Umekunywa alcohol nyingi, you smoke a lot, mapafu yamefeli, vitu kama hivyo.
Those are human things.
Hivyo ni vitu vya kibinadamu.
Sio, mnanielewa?
Yes.
Umelala na mtu ana ugonjwa, umepata ugonjwa. Au you don't take care of yourself, unapata ma UTI, vitu kama hivyo. It's because of human errors.
Kwa sababu ya makosa ya kibinadamu.
So that the human body. Alafu kuna nyingine ambao uchawi umetupwa kwenye mwili wako, uchawi umefanyika kwenye mwili wako, it's also there.
And then there is the other witchcraft was thrown, ipo pia.
Yes. Which you all know, hiyo mnaijua, but this part Mungu amesisitiza niongelee zaidi.
Lakini hii sehemu God has insisted here that I speak on it.
The soul also gets sick.
Nafsi pia huumwa.
I want us to pray because we are done.
Nataka tuombe kwa sababu tumemaliza.
Naomba tutoi, alafu I'm going to call for 3 seeds. Mbegu tatu ambazo zitagusa maisha ya watu ambao Mungu amekusudia kuwagusa.
Nitaitisha mbegu tatu. That will, kwa sababu kupitia hizo mbegu Bwana amesema
Because through those seeds, the Lord said He is removing, or there is a grace of that is uprooting, recovering.
iko neema ambayo inarejeshwa kwa upya.
Inang'oa mzizi fulani alafu inarejesha kitu fulani.
It is uprooting something and recovering something.